Ya Shalom Shabbat, Shalom Shabbat. Basi siku ya leo ni njema sana kwako na ni njema pia kwangu. Ya tunamshukuru Mungu kwa sababu ya tarehe 16 ya huu mwezi wetu wa kwanza mwaka 2025, na ni mwezi ambao umekuwa baraka kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya leo, na ningependa zaidi siku ya leo kuweza kushare nawe ujumbe ambao utaweza kubadilisha zaidi mtazamo na mwelekeo wako wa mtazamo katika mwaka wa 2025. Na leo nataka nizungumzie juu zaidi juu ya kazi za damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kazi za damu za Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa nini nazungumzia kazi za damu? Kwa sababu katika maisha tulionayo, damu ni kitu kimoja cha muhimu sana katika maisha ya mwanadamu awaye yote. Na kama nilivyokufundisha ya kwamba uhai wa mtu umo ndani ya damu, na Mungu katika Agano la Kale aliweza kutumia damu kama sehemu ya upatanisho kati ya mwanadamu pamoja na yeye. Yaani upatanisho maana yake kama kuna makosa na kuna hatia ambazo mwanadamu alizitenda, basi ilikuwa kupitia damu mwanadamu anapatanishwa. Lakini pia damu ilikuwa ni sehemu ya mapigo, hata damu ilikuwa sehemu ya laana. Sasa leo nataka tuangalie kwa nini tunataka tuangalie juu ya kazi za damu ya Yesu Kristo. Tukisoma kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3, Mwanzo sura ya 3, na tukisoma kuanzia ule mstari wetu wa kwanza, Mwanzo sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyoosha mkono wake akatwaa matunda ya mti wa uzima akala, akaishi milele. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Eden ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Eden, na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kulinda njia ya mti wa uzima. Tunaona hapa kuna miti miwili, kuna mti wa uzima. Lakini ukisoma ule mstari wetu wa 20 na 21 utaona sababu ya kabla Mungu hajamfukuza Adam na Hawa bustani ya Eden alifanya nini? Mstari wa 20 nasema, Adam akamwita mkewe jina lake Hawa, kwa kuwa yeye ndiye aliye mama yao wote walio hai. Nikwambia Kiebrania Hawa maana yake giver of life. Kwa hiyo ukisoma mstari wa 21 nasema, Bwana Mungu akawafanyia Adam na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Kwa tunaona vazi la kwanza ambalo Mungu alidesign kwa mwanadamu ambaye baba yetu Adam na Hawa ilikuwa ni ngozi ya mnyama. Kwa nini? Kabla ile ngozi haijachunwa, maana yake Mungu alichinja mnyama, na alipochinja mnyama basi likapatikana vazi ambalo Adam na Hawa wakaweza vikwa. Maana yake nini? Ile ilikuwa ni ishara, yule mnyama ambaye alichinjwa damu yake ilimwagika. Na maana yake kwa nini ilimwagika? Ilikuwa ni sehemu pia ya kumpatanisha Adam na Hawa. Lakini tendo la yeye Adam kuvikwa ngozi na mkewe kama vazi ilikuwa ni kustiliwa ule uovu wao ambao wameutenda. Sababu kazi ya ngozi kama vazi ni kustili ile dhambi ambayo imetendeka kati ya Adam na Hawa. Kwa Mungu alitumia mnyama kumstili Adam na Hawa uovu wake, sio kustili uchi wake wa kibinadamu, bali ule uovu wake. Kwa hivyo tunaona hapa nini? Hii ilikuwa ni ishara ya unabii ya kwamba hata nyakati zijazo Mungu atafanya ukombozi yeye mwenyewe kupitia damu yake kuwakomboa walimwengu, kwa sababu tangu shetani alipomwasi Mungu na akamshawishi Hawa pamoja na Adam kumwasi Mungu, alikuwa na mamlaka kubwa ya kuwatawala wanadamu katika uladhi wao, yani their willingness, their own willingness, yani ule uladhi wao, Kumtawala mwanadamu katika mawazo yake, kumtawala mwanadamu katika nia yake, kumtawala mwanadamu katika tabia zake, ili yeye aweze kuwa controller wa maisha ya mwanadamu. Na Mungu kwa sababu aliona shetani lengo lake ni baya, ilibidi Mungu atumie njia nyingine ya kuweza kuleta ukombozi kwetu. Lakini alitumia njia ya kwanza, alitumia wanyama na damu zao pamoja na ngozi kama sehemu ya upatanishi. Lakini bado stili zile damu za wanyama na ngozi hazikuwa na uwezo wa kufunika hata kuondoa zile dhambi na kumfanya kuwa mtu mtakatifu na kuishi yale maisha makamilifu ambayo mwanadamu aliumbwa kwayo tangu mwanzo. Sasa mwanadamu wa kwanza aliumbwa akiwa mkamilifu, japo aliumbiwa kitu kinachoitwa willingness, yani kwamba alikuwa willing kufanya dhambi au kutokufanya dhambi. Kadhalika hata malaika wameumbwa hivyo hivyo, wameumbwa wakiwa wakamilifu, lakini pia wana willing ya kufanya dhambi au kutenda dhambi. Yani Kiswahili tunasema uladhi, yani kwamba Mungu alituumbia kitu kinaitwa uladhi ambao ni willingness, kwamba huko ladhi kumheshimu au kutokumheshimu. Sasa ndio maana unakuta katika viumbe hivi viwili, mwanadamu na malaika, wao wana uwezo wa kuamua kumheshimu Mungu au kutokumheshimu Mungu. Na Mungu huwa amlazimishi mtu kuwa radhi kumheshimu au kutokuwa radhi. Lakini mtu mwenye akili timamu au malaika mwenye akili timamu atajua kabisa kumheshimu Mungu ni swala la faida yake yeye, sio tu katika maisha ya sasa, hata maisha yajayo baada ya hukumu ya Mungu siku ya mwisho. Kutakuwa na ule uzima wa milele tukiishi na Mungu milele pamoja naye kwa njia ya kumheshimu na kumtii yeye na kuyatenda makusudi yake. Kwa hivyo ninapozungumzia damu, damu ilianza kufanya kazi wakati tu Adamu na Hawa walipofanya kosa. Mungu ilibidi achinje mnyama na akatumia ngozi kufunika dhambi zao. Kwa hiyo hakutumia damu kuondoa dhambi, bali alitumia ile ngozi kufunika dhambi zao. Kwa hiyo dhambi ya Adamu na Hawa ilifunikwa, na ndio maana ilikuwa ina uwezo kufunuliwa. Lakini katika huo mwendelezo tunaona ya kwamba Mungu akaendelea kuweka mkakati mzito kwa ajili ya upatanishi ya mwanadamu, kwa ajili ya upatanishi wa mwanadamu. Tukisoma kitabu cha Kutoka pia tutaona jinsi gani Mungu aliweza kwa mara ya kwanza kumpatia ufunuo Musa ili kuleta ukombozi katika kizazi cha taifa la Israeli. Kitabu cha Kutoka sura ile ya 12, tukisoma kuanzia ule mstari wetu wa kwanza, Biblia inasema hivi: Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Mstari wa 3, semeni na mkutano wote wa Israeli mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatwaa mwana kondoo. Katika Biblia, ili upatanishwe dhambi zako, utasema atonement na forgiveness, walitumia sana kondoo, sio mbuzi wala sio ng'ombe, kondoo. Sababu kondoo ni mfano wa Mungu katika tabia za uwana. Ndio maana Kristo alipokuja katika tabia ya uwana, Yesu alipo kabla ya kufa na kufufuka, Yesu alikuwa anaishi kama mwana kondoo ambaye amekuja ili awapatanishe watu na dhambi zao. Lakini Yesu baada ya kufufuka, Yesu anaitwa Simba wa Yuda. Maanake simba huwezi mtumia kwa dhabihu ya aina yoyote wala sadaka ya aina yoyote. Kwa tunaona mahali hapa ya kwamba Biblia inasema kila mtu atataa mwana kondoo. Na ule mahali pale, ule mstari wetu wa 3, semeni na mkutano wa Israeli mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatwaa mwana-kondoo kwa sababu ya nyumba ya baba zao, mwana-kondoo kwa watu wa nyumba moja. Na ikiwa mtu wa nyumba moja nyumba ni wachache kwa mwana-kondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake na watwae mwana-kondoo mmoja kwa kadiri ya hesabu ya watu, kwa kadiri ya ulaji wa kila mtu. Ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwana-kondoo. Mwana-kondoo wenu atakuwa hana hila, mume wa mwaka mmoja. Kwanza hana hila. Neno hana hila maana yake ni kondoo ambaye hajafikia kupanda jike. Kwa hiyo akipanda jike maana yake ni najisi, anakuwa na hila. Naona? Alafu pili, mume wa mwaka mmoja, yani ni kondoo ambaye amekomaa kwa mwaka mmoja tu. Mtamtwaa katika kondoo au katika mbuzi. Angalia mstari wa 6, nanyi mtaweka hata siku ya 14 ya mwezi ule ule, na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watamchinja huyo mwanakondoo jioni. Na ndio maana ukiangalia Yesu alisema sikuja kuitangua Taurati bali kuitimiza. Yesu Kristo alisulubiwa na kuteswa kuanzia majira ya saa 3 asubuhi mpaka majira ya saa 9 jioni. Yesu Kristo alikata roho. Majira saa 9 jioni Yesu Kristo alikata roho. Amesema mtamchinja hata jioni. Mstari wa 7, nao watatwaa baadhi ya damu. Angalia mstari wa 7 Kutoka 12:7. Hiyo ni pointi. Nao watatwaa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo miwili na katika kizingiti cha juu katika zile nyumba watakazo mla, watakula watakazo mla. Umeona mahali hapo? Kwa hiyo watatwaa pia na ile damu ya yule kondoo ambao wamemchinja, wataiweka katika miimo ya vizingiti vya milango ya nyumba viwili, kwa sababu kumbuka, taifa la Israeli lilikombolewa kupitia damu ya mwana kondoo, na yule kondoo alikuwa ni simbo au mfano wa Yesu Kristo. Kwa hivyo ile damu waliweka katika vizingiti vya nyumba, kwa sababu Mungu aliwaambia wana wa Israeli kwamba nitapiga wazaliwa wa kwanza wa Farao, kuanzia mzaliwa mwanadamu, mzaliwa wa wanyama mpaka wadudu wake, ndani ya usiku mmoja. Lakini lile pigo sitawapiga wana wa Israeli, na ili nisiwapige lazima waandae mwana kondoo wamchinje, na damu yake wataitumia kwa ajili ya alama ambayo itawakilisha ya kwamba hawa ni watu wangu wateule na siwezi waangamiza. Na ndio maana kila nyumba ya Mwisraeli ule usiku, ile jioni saa 12 waliweka damu, na ule usiku wote maandiko yanasema yule malaika wa mauti aliposhuka kuua wazaliwa wa kwanza wa Misri, wa wanadamu mpaka wanyama, maandiko yanasema baada ya kufikia asubuhi walikuta kitu cha ajabu ya kwamba Waisraeli hakuna mzaliwa wa kwanza wa mwanadamu hata mnyama aliyefariki. Na waliomboleza kuanzia asubuhi mpaka usiku wa manane tena wakawafukuza Waisraeli watoka katika nchi ya Misri. Maandiko yanasema ule usiku wa manane walitolewa wana wa Israeli katika nchi ya Misri. Mungu anasema kumbuka ule usiku wa Abibu, ule usiku wa Nisan, ambapo niliwatoa katika nchi ya Misri na mliingia mkiwa wanaume 70, lakini mkatoka mkiwa wanaume zaidi ya 3,600,000 na 700,000. Naona? Kwa hiyo niliwatoa na utajiri na mali nyingi. Kwa hiyo tunaona mahali hapa kama damu ya mwana kondoo iliweza wahifadhi wana wa Israeli, iliweza walinda wana wa Israeli wasiangamie, na ikanena ile damu katika taifa la Israeli baada ya mapigo ya wazaliwa wa kwanza, hata mzao wa Farao alifariki, na ikatamka ukombozi wa wao kuachiliwa. Kwa hiyo maana maachilio ya wana wa Israeli yalifanyika kwa njia kuu mbili au tatu. Njia ya kwanza, Biblia inasema wazi kitabu cha Kutoka ile sura ya 4 ya kwamba Musa na Haruni walihubiri mbele ya wana wa Israeli habari njema, na wakaona matendo makubwa ya miujiza na maajabu. Na kisha baada ya kuona Mungu wa Israeli amekuja kuwaokoa, maandiko yanasema wana wa Israeli wakasujudu mbele ya uwepo wa Mungu na wakasema hakika huyu Mungu amekuja kutuokoa, na wakamwamini Yehova Elohim, wakamwamini Yahweh Elohim. Na baada ya kumwamini Bwana Mungu bado akuishia hapo, akatumia prosesi ya mwisho ya damu ya mwana kondoo. Ndio maana damu na neno huwa vinakwenda pamoja. Lakini tatu, ule uwepo wa Roho Mtakatifu. Sababu miujiza hii yote haiwezi tendeka pasipo uwepo wa Roho. Kwa hiyo Roho wa Mungu pamoja na neno pamoja na damu vinafanya kazi kudhihirisha ule ukuu na uwezo wa kiungu wa ukombozi kwa ajili ya watu wa Israeli. Na tunaona mahali hapa baada ya tukio ili kutukia, taifa zima liliweza kuwekwa huru. Kwa tunaona ile jioni baada ya kutukia ile tukio waliruhusiwa, na maandiko yanasema walipokuja kuruhusiwa watoka na mali nyingi, walitamka tupatie hiki mali nyingi, na wakaanza safari yao usiku wa manane mpaka majira ya jioni waliikabili bahari ya Shamu. Lakini bado stili Mungu kupitia ile ile damu na kupitia neno lake na uwepo wa Roho wake Mtakatifu, Mungu aliweza fungua bahari ya Shamu na wakapita katikati wana wa Israeli kuanzia majira ya jioni saa 12 mpaka kesho yake asubuhi. Na majira ya asubuhi Mungu aliifunga bahari baada ya kuona Waisraeli wote wametoka na kuwaangamiza wale maadui zao mafarao na majeshi yake walikufa katika bahari ya Shamu baada ya wao kuvuka ng'ambo ya pili.
Iliwagharimu masaa 12 kuvuka bahari ya Shamu, lakini baada ya kuvuka Mungu aliangamiza adui zao. Tunaona nini mahali hapa? Ya kwamba damu ina nguvu sana. Kumbuka hii damu ilikuwa ni mfano wa damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kumbuka Yesu alikuja katika hali ya uwana kwa umbo la kama mwana kondoo kwa ajili ya upatanishi. Sababu huwezi patanishwa na Mungu wakati umepatana na Ibilisi pasipo kwanza kusikia neno la Injili ya Yesu Kristo, lakini pili pasipo kumwamini huyu Kristo, lakini tatu kumwamini Yesu Kristo pili, na kisha kutakaswa kwa damu yake, na tatu kuweza Roho wa Mungu kuchukua nafasi ya tawala maisha yako. Kwa hiyo tunaona mahali hapa damu ina nguvu sana kuweza kuleta mabadiliko makubwa katika maisha ya vizazi vilivyo navyo, kwamba bila damu hatuwezi. Kwa hiyo tunaona mahali hapa anasema mwana kondoo, akatumika mwana kondoo. Labda tuangalie tena kitabu cha Yohana ili tuweze kuona huyu mwana kondoo alikuwa anasimama kama mfano wa kitu gani. Kitabu cha Yohana sura yetu ya 8 na ule mstari wetu wa 29. Yohana sura ile ya kwanza, na ule mstari wetu wa 29. Hapa ni mahali mtumishi wa Mungu Nabii Yohana ambaye Yesu alimtaja ya kwamba katika vizazi vya mwanamke kwamba hakuna nabii mkuu zaidi ya Yohana Mbatizaji. Kuanzia nyuma hata Musa mwenyewe hakuweza kufikia ule ukuu wa Yohana Mbatizaji ndani ya vizazi. Kwa hiyo Yohana ndio nabii mkuu ambaye yeye kazi yake kubwa ilikuwa ni kumtambulisha Kristo katika maisha ya vizazi kama Mungu wa upatanishi, kwa sababu Kristo alikuwa ndio mediator, mpatanishi kati yetu na Mungu. Na kupitia nini? Kwanza kupitia neno lake, lakini pili kupitia damu yake ya thamani ambayo alimwaga ili sisi tukombolewe, lakini tatu kupitia uweza, nguvu za Roho wake Mtakatifu. Kwa tunaona kitabu cha Yohana ile sura yetu ya kwanza na ule mstari wetu wa 29 anasema hivi: siku ya pili yake amwona Yesu. Nani huyu? Ni Yohana nabii, yuko katika mto Yordan anabatiza watu, anahubiri injili ya toba na ondoleo la dhambi, na kila aliyeamini alimbatiza. Anasema siku ya pili yake akamwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Tunaona kondoo mmoja katika Waisraeli wote aliweza chukua hatia za familia moja, au kama ilikuwa kondoo mmoja ni mwingi, basi familia mbili wanashare ule kondoo. Kwa kama kondoo mmoja aliweza sababisha ukombozi wa kila famili ya wana wa Israeli, je, inakuwaje huyu mwana kondoo Kristo? Sasa hapa huyu ni nabii, nakumbuka ni nabii mkuu kuliko manabii wote. Yesu amemtaja katika kizazi wanawake. Nakumbuka Yesu alikuja katika umbo la ubinadamu kutufundisha sisi, yeye ni Mungu mwenyewe, lakini alikuja katika hali zote za kibinadamu kama mwana, ili tuweze kumsikia na tuweze kuokolewa, na pia tujifunze toka kwake kwamba sisi pia tu wana wa Mungu, tunapaswa kumtii Mungu kama yeye alivyotufundisha tumtii katika hali ya uwana, kwa sababu neno mwana manake ni mtii, ni msikivu na anatenda vile mzazi wake anavyotaka yeye atende, aishi katika mapenzi yake. Neno mwana, mwana anaishi katika mapenzi ya baba yake, au no, mwana anaishi katika maamuzi ya baba yake, mwana anaishi katika amri ya baba yake. Kwa tunaona mahali hapa kitabu cha Yohana sura yetu ile ya pili ya kwanza mstari wa 9 inasema, anawaambia tazameni mwana kondoo wa Mungu achukuaye dhambi za ulimwengu, kwamba ambaye huyo ni Yesu, lakini huyu ndiye ambaye mimi nimekuja kuandaa njia. Yeye ndiye mwenye uwezo wa kuchukua dhambi za ulimwengu wote, na damu yake ina nguvu zaidi ya yule kondoo aliyekomboa wana wa Israeli, ina nguvu zaidi ya mbuzi, zaidi ya mwanandama. Kwa Kristo alikuwa ndiye mwana kondoo wa Mungu achukuaye dhambi za ulimwengu. Na alichukua dhambi kwa njia ipi? Alichukua dhambi kwa njia ya mapigo yale 40 na kwa njia ya mateso ya msalaba. Ile damu ambayo ilimwagika Yesu Kristo haikumwagwa kwa bahati mbaya, ilitolewa kama dhabihu ili sisi tutoke katika hatia ya kumilikiwa na ibilisi, majini pamoja na mapepo. Kwa maana hauwezi shinda utawala wa shetani pasipo damu ya Kristo. Sasa hivi unaweza kutumia wanyama, lakini damu zao hazina nguvu tena, sababu tayari Kristo alishakuja na akachinjwa kama mwana kondoo na akamwaga damu kama mwana kondoo. Kwa hivyo wanyama wa Agano la Kale walikuwa ni mfano tu wa uwepo wa Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Kwa sababu gani? Palikuwa na wanyama watatu wanatumika. Walikuwa wanaweza kutumia kondoo, mbuzi au mwanandama ambao wako chini ya mwaka mmoja na hawajaota mapembe wala hawapandi majike.
Kwa hivyo hawa walikuwa ni simbo ya utatu wa Mungu Baba, lakini pia ilikuwa ni simbo ya Kristo mwenyewe ambaye yeye alikuja kama mwana kondoo kuzichukua dhambi za ulimwengu. Anasema huyo ndiye aliyenenwa. Angalia Yohana anaenda kutabiri katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza 29. Huyo ndio aliyenenwa habari zake ya kwamba yuaja mtu nyuma yangu ambaye amekuwa mbele yangu, kwamba anakuja mtu nyuma yangu, lakini alikuwepo hata kabla ya mimi kuja duniani, hata kabla ulimwengu kuumbwa. Kwa hiyo huyu Yesu hakuwa tu mwana wa Mungu tu, alikuwa ni Mungu mwenyewe, kwa sababu Yohana anamkiri kwamba ye atakuja nyuma yangu, lakini alikuwepo hata huko nyuma, na kina Musa aliwatumia yeye. Yeye ndiye aliwapatia kina Musa ufunuo wa kutumia mwanakondoo kwa ajili ya ukombozi na ulinzi wa familia zao kile kipindi cha Misri. Kwa maanake Yesu alikuwepo tangu mwanzo na ndio yeye ambaye mwokozi wa ulimwengu. Na hapa kinywa cha nabii kinathibitisha, na maandiko yanasema mwaminini Mungu mpate kuthibitika na waaminini manabii mpate kufanikiwa. Kwa hiyo Yohana akuongea habari za kubahatisha kwamba atakuja nyuma yangu, lakini hata kabla hajakuja nyuma yangu yeye alikuwepo kabla yangu. Maanake yeye ni Mungu mwenyewe. Angalia, anasema kwa maana alikuwa kabla yangu, kwa maana alikuwako kabla yangu, wala mimi sikumjua, lakini kusudi azihirishwe kwa Israeli. Azihirishwa nini? Kwa Israeli. Ndivyo maana mimi nalikuja nikibatiza kwa maji, kwamba alikuja pia ili Waisraeli kwanza pia awathibitishe kwamba huyu ndio Mungu wenu, na mimi nimekuja kubatiza kwa nini? Kwa maji. Lakini anasema tena kwa maji. Tena Yohana akashuhudia akisema, nimemuona Roho Mtakatifu kama hua kutoka mbinguni, naye akakaa juu yake. Angalia sasa tatu, wala mimi sikumjua, lakini yeye aliyenipeleka kubatiza kwa maji, ambaye ni Mungu mwenyewe, huyo aliniambia, yeye ambaye utamuona Roho akishuka na kukaa juu yake, huyo ndiye abatizaye kwa Roho Mtakatifu, na huyo ndiye mwana kondoo ambaye kupitia damu yake atachukua dhambi za walimwengu wote, si tu Israeli. Maana yake mwanadamu awaye yote, dhambi yako haiwezi ondolewa na dhambi yako haiwezi chukuliwa na mnyama awaye yote, ni Yesu pekee. Kwa hiyo huwezi shinda dhambi kwa njia ya dini iwaye yote. Yesu alikuja kutukomboa sisi kupitia damu yake, na amesema hapa Yohana kwamba kupitia damu yake kila dhambi za walimwengu, za mlimwengu, haijalishi wewe ni mwanadamu namna gani, kabila gani, taifa gani, kwamba kupitia damu ya Kristo tu sisi tunaweza tukaondolewa dhambi zetu, tukatakaswa, tukasamehewa na tukaishi maisha ya ushindi. Nje ya hapo hatuwezi shinda dhambi za ulimwengu. Huyu Yohana anathibitisha haya. Na pia huyu Yesu si tu damu, pia anabatiza kwa moto. Ile damu yake ndani yake ina nguvu ya moto ya kuteketeza kila element au kila asili au kila DNA za uovu wa hatia za damu za baba zetu, na tukaishi kwa maisha matakatifu kulingana na maamuzi ya damu. Kwa maana yake maisha ya mtu huwa ya mtu anaishi kulingana na maamuzi ya tabia iliyo ndani ya damu. Kwa damu ya Kristo inapochukua nafasi pia katika maisha yako, maana yake utaishi kulingana na tabia za Kristo katika maisha yako, sababu tabia zimefichika ndani ya damu, na tabia ndio zinazoamua mwanadamu aishi maisha ya ushindi au maisha ya kushindwa. Nasema nami nimeona tena nimeshuhudia ya kuwa huyu ni mwana wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo unaona hapa amekuja kama mwana, na pia Yesu amekuja kama kondoo, na amekuja kama asafishaye kwa moto dhambi zetu kupitia nini? Damu yake. Kwa hivyo damu ya Kristo ndio damu pekee yenye uwezo wa kumpa mtu nguvu ya kushinda dhambi ambayo imetawala maisha yake, iwe ni dhambi ya asili ya kurithi toka katika hatia za tabia za uovu za baba zetu, au iwe ni dhambi ya kuiga. Damu ya Kristo pekee ndio yenye uwezo wa kukupa wewe uwezo wa kushinda dhambi. Unaweza ukasali, ukaswali, lakini kama damu ya Kristo haijachukua nafasi katika maisha yako, hauwezi kushinda dhambi, hauwezi shinda mauti. Kwa hivyo siku ya leo naongea nawe popote unaponisikiliza ya kwamba damu ya Kristo ina kazi kubwa sana. Kazi ya kwanza, hii damu ya Kristo tunaiona iliweza kufunika dhambi ya Adamu na Hawa. Adamu akastiriwa kupitia damu ya yule ya damu ya mwanakondoo ambao ni mfano wa damu ya Kristo. Unaona kazi ya pili, damu kwamba ina uwezo kukulinda wewe na mauti, vifo kabla wakati. Kwa tunaona wana wa Israeli walitumia damu kuweka katika nyumba zao na malaika wa mauti ya kuweza kuangamiza, nao wakapata uhuru. Lakini pia tunaona kazi ya Tatu, damu inakuokoa wewe kutoka katika utumwa wa mapepo, majini, mashetani na hata wanadamu wanayekutumikisha kwa njia za kichawi na ushirikina, kwamba Waisraeli walikombolewa pia kupitia damu, wakatoka katika nchi ya Misri baada ya damu ile kuwatetea, na wakaingia nchi ya Kanaani kupitia damu ya mwana kondoo. Lakini pia tunaona jambo la tatu, damu hii kwamba ndio pointi ya nne, kwamba damu hii ina uwezo wa kuchukua dhambi za kila mlimwengu ambaye amekubali kumkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wake. Maana Yesu ndiyo njia pekee. Hakuna mtume awaye yote ambaye damu yake ilinenwa ya kwamba akiimwaga damu yake katika msalaba itakomboa walimwengu, sababu damu za mitume wote, damu za manabii wote, damu za wachungaji, wainjilisti, viongozi wa dini wote ni damu zenye asili ya dhambi ya kibinadamu. Ni damu ya Kristo pekee ambaye haikutengenezwa kwa mbegu ya baba yake Yusufu wala kwa yai la mama yake Mariam. Ni damu ambayo haina hatia, ya manake haina asili ya dhambi. Ni damu ya Kristo, na hiyo ndio damu pekee yenye uwezo wa kuresisti, wa kushinda na kupinga kila ushawishi wa uovu na kukemea kila uovu, sababu uovu unazalishwa pia ndani ya damu, dhambi zinazalishwa ndani ya damu, mikosi ndani ya damu, laana ndani ya damu, nuksi ndani ya damu, magonjwa ndani ya damu. Lakini hii damu ina uwezo wa kuvunja hiyo vifungo vyote na kukupatia maisha ya ushindi, kwa sababu damu ya Kristo huwa inanena mema zaidi ya damu ya Abel, zaidi ya damu ya mwana kondoo, mwana mbuzi na mwana ndama, zaidi ya damu za kafara za wanadamu nazozimwaga. Ni damu ya Yesu pekee ina uwezo wa kuleta mabadiliko katika maisha ya kila mwanadamu. Kwa hivyo tunapoangalia mahali pale kwamba Yohana kama nabii ambaye Yesu alimtaja kwamba katika vizazi vya manabii kuanzia wakati wa Musa mpaka leo hakuna nabii aliye mkuu katika vizazi mwanamke kama Yohana Mbatizaji, na huyu ndiyo mwenye uwezo wa kumthibitisha. Na anasema huyu Kristo niliwaambia atakuja nyuma yangu, lakini alikuwepo hata kabla yangu. Yeye ndiye aliyeinua manabii wote wa kale na kuwathibitisha kwamba hawa ni manabii wangu wale waaminifu na hawa si manabii wangu. Kwa hivyo Yesu yeye si nabii wala sio mtume. Yeye ni mwokozi wa ulimwengu. Yeye ni mwana kondoo ambaye alikuja katika umbo la ukondoo ili kutukomboa kupitia damu yake. Bila damu ya Yesu hatuwezi shinda dhambi, hatuwezi shinda laana, hatuwezi shinda mikosi, hatuwezi shinda hatia za damu za asili za baba zetu na mama zetu. Tutaishi maisha yale yale ambayo baba zetu waliishi, laana zile zile ambazo baba zetu waliishi, mikosi ile ile, magonjwa yale yale, nuksi zile zile. Kwa damu ya Kristo pekee tunaweza kushinda kila namna ya uovu, kila namna ya uasi, kila namna ya uharibifu, kwa damu ya nani? Ya Yesu Kristo. Kwa tunaona tena mahali pale ya kwamba Yohana akimthibitisha Kristo ndiye mwana kondoo wa Mungu achukuae dhambi za ulimwengu. Sasa nikienda kumalizia, ukisoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana utaona mambo mazito ambayo yanamzungumzia Kristo kama mwana kondoo. Ufunuo wa Yohana ile sura yetu ya 5 inamwelezea Yesu kama mwana kondoo. Yohana sura ile ya 5 tukisoma tukianzia ule mstari wetu wa 5 mpaka ule mstari wetu wa 9. Biblia inasema hivi, tuanzie mstari wa kwanza, Yohana sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Nasema, kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma, kimetiwa muhuri 7. Mstari wa pili, Revelation chapter 5 verse 1, I continue verse 2. Nasema, nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, nani astahilie kukifungua kitabu na kuvunja mihuri zake? Mstari wa 3, wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Mstari wa 4, nami nikalia sana kwa kuwa hapakuwa na mtu astahilie kukifungua hicho kitabu, hapakuwa na mtu astahilie kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Na mmoja wao wa wale wazee akaniambia, usilie. Huyu ni nabii Mtume Yohana, usilie. Tazama simba aliye wa kabila ya Yuda. Sababu Yesu kabla hajakufa na kufufuka alikuwa mwanakondoo achukuae dhambi za ulimwengu kwa damu yake.
Lakini baada ya kufufuka Yesu alikuwa simba wa kabila ya Yuda kama mfalme. Maana yake alishalipa gharama ya kutukomboa, sasa anatutawala kama mfalme kama simba, kwa sababu simba ni mfalme. Angalia mahali pale, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua hicho kitabu na zile muhuri zake saba. Nikaona katikati ya ile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee mwanakondoo. Angalia mwanakondoo, angalia. Nikamwona mwanakondoo kwenye kiti cha enzi huko mbinguni na wale wenye uhai wanne, wanaowakilisha macho ya Mungu ya kuweza kuchunguza kila mambo ya wazi na ya siri kama CCTV. Na wale wazee 24, mwanakondoo amesimama. Huyu mwanakondoo nani? Ni Yesu Kristo amesimama. Yohana anasema, tazama mwanakondoo achukuaye dhambi za ulimwengu, Yohana 1:29. Amesimama, alikuwa kama kwamba amechinjwa. Kumbuka huyu mwanakondoo kwenye kiti cha enzi ni Yesu mwenyewe, kwamba alirudi sasa baada ya kuchinjwa kutukomboa, akarudi katika enzi yake mbinguni kama amechinjwa, mwenye pembe saba na macho saba, ambazo ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. Angalia mstari wa 7, akaja akakitwaa huyo mwanakondoo aliyechinjwa. Ni Yesu pekee. Yeye ndio aliyepewa uwezo kutukomboa sisi kupitia damu yake ya thamani, Yesu Kristo. Umeona? Na yeye ndio aliyekitwaa kile kitabu cha uzima. Umeona? Akatwaa iko kitabu. Naona? Ambacho akaja, mstari wa 7, akakitwaa kile kitabu katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi. Angalia mstari wa ngapi? Mstari wa 8. Hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana kondoo. Wakaanguka maanake wakamsujudia, maanake ni Mungu. Kumbe hakuwa tu mwana wa Mungu na mwana kondoo kuchukua tu dhambi, pia ni Mungu mwenyewe. Wale wazee 24 amewaumba yeye, na wenye uhai wale wanne wakaanguka, vile viumbe vinne mbele ya mwana kondoo. Yani kuanguka maanake wakapomoa kumsujudu. Kiebrania tunasema shakai, wakamwabudu mbele ya mwana kondoo. Kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojawa manukato, ambayo ni maombi ya watakatifu ambao wametakaswa kwa nini? Kwa hiyo damu ya huyo mwanakondoo. Angalia mstari wa 9. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa. Kwa kuwa ulichinjwa. Nani? Yesu Kristo. Ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Ulichinjwa ukamnunulia Mungu, maana alikuja kama mwana kondoo na kama mwana wa Mungu ili akubali kuchinjwa, na yeye ndio Mungu mwenyewe akaamua kujinunulia yeye mwenyewe kwa damu yake sisi wote mataifa ambao tulimwamini kwa njia ya damu yake. Kwa hiyo tumenunuliwa watu wa kabila zote, lugha na mataifa, ili tuweze kumtumikia yeye. Kwa hiyo moja ya kazi ya damu ya Yesu Kristo pia ni sisi kununuliwa kutoka katika ile asili ya damu ya baba zetu na mama zetu kwenda kwenye asili ya kiungu, kwa maana mwanadamu wa tabia ya asili hawezi shinda dhambi za asili pasipo msaada wa damu ya mwana kondoo ambaye ni Kristo Yesu. Kwa hivyo ili uweze shinda dhambi na madhaifu yake yote, uweze shinda hatia za vizazi, hatia za ukoo, mizimu, majini, uchawi na uganga, unahitaji damu ya Kristo. Damu ya Yesu ina nguvu kubwa kukubadilisha wewe kutoka utu wako wa ndani mpaka wa nje, kutoka katika asili ya hatia ya dhambi ya damu ya baba zako ndani mpaka nje, na ukaishi maisha ambayo wazazi wako hawajawahi kuishi, nduguzo hawajawahi kuishi, wakasema hakika huyu ni mtu wa Mungu. Maana mtu wa Mungu haonekani tu kwa njia ya kusali au kuswali au kutumika, bali mabadiliko ya maisha yake, kuweza kuishi maisha ambayo yanamtukuza Mungu. Ukiweza kuishi maisha ambayo yanamtukuza Mungu, hapo ndipo Mungu anapotukuzwa. Kwa hivyo siku ya leo nataka niombe pamoja nawe, wewe ambaye haujawahi kutambua uwezo wa damu ya Yesu Kristo. Hebu sema nami: Bwana Yesu, hakika wewe ni Bwana wangu na ni Mwokozi wangu. Hakika wewe ni mwana kondoo wa Mungu uchukuaye dhambi za ulimwengu na uokoaye. Hakika wewe ni Mungu kabisa, ulikuja katika umbo la kondoo, la mwana kondoo na umbo la uwana, ili utununue sisi kwa damu yako ya thamani, utuonyeshe katika tabia zako za asili takatifu za kiungu. Siku ya leo naungama kila dhambi nilizokutenda kwa kujua na kutojua.
Nisafishe kwa damu yako, nisafishe kwa neno lako, na unifanye kuwa kiumbe kipya. Ninakataa kila asili ya laana na vifungo vya dhambi katika maisha yangu. Futa majina yangu katika kitabu cha hukumu, andika majina yangu katika kitabu cha uzima. Kuanzia leo mimi ni kiumbe kipya Yesu Kristo, na hata ujapo uninyakue siku ile ya mwisho. Asante Yesu kwa damu yako ya thamani. Asante kwa ukombozi wako. Ninayatoa maisha yangu yote na uhai wangu wote wa damu mikononi mwako. Nikomboe, nisafishe, niokoe, ninunue kwa damu yako ya thamani. Nibadilishe niweze kuishi tabia zako takatifu za kiungu, tabia zako za haki za kiungu, tabia zako za kweli za kiungu, tabia zako za uaminifu za kiungu, na tabia zako za utiifu za kiungu, kwa damu yako Yesu Kristo ya thamani. Asante kwa neema hiyo kuu ambayo unaachilia Yesu, maana bila damu yako hatuwezi kombolewa, hatuwezi wekwa huru, hatuwezi ingia mbinguni, hatuwezi ulisi ufalme wa Mungu. Maana ni damu pekee ndio yenye uwezo kutubadilisha sisi na kuishi maisha yanayokupendeza we Mungu, yanayokutukuza we Mungu, yanayokuheshimu we Mungu, maisha ya mfano na hata wengine kuona ukuu wako kwetu. Asante kwa neema zako nyingi Yesu Kristo na rehema nyingi. Kwanza leo mimi ni kiumbe kipya. Basi ngoja niombe nawe, kila ngome ambayo adui amekuwa akikufunga kwayo, iwe ni hatia za damu za asili za vizazi, kwa mamlaka ambazo Yesu amenipa, ninavunja mikataba yote ya kuzimu, ninavunja manuizo yote ya kuzimu, navunja ila zote za kuzimu. Shetani, una mamlaka juu na Mungu kuanzia leo. Natamka ukombozi wa afya yako, ukombozi wa roho yako, ukombozi wa nafsi yako, na kila asili za hatia za dhambi nazitenganisha kuanzia leo kwa damu ya mwana Yesu Kristo. Na kila mateso na kutenganisha nayo, kila mikosi na kutenga nayo, kila manuizo na kutenga nayo, damu ya Kristo ikanene mema juu ya maisha yako. Damu ya Kristo ikufungue juu ya maisha yako. Wewe uliye mgonjwa, kwa damu ya Yesu Kristo pokea uponyaji wako, maana amesema tutamshinda shetani na laana zake, maovu yake, magonjwa yake kupitia damu ya mwana kondoo, na kutamkia uzima katika mwili wako kuanzia sasa. Hiyo kansa iachilie kupitia damu ya Yesu Kristo na iteketee. Yes, hiyo TB iachie kupitia damu ya Yesu Kristo. Hizo HIV na virus zake zote kupitia damu ya Yesu Kristo. Ninaamuru damu ya Kristo ipenye katika damu yako na ikaue kila virus za HIV, kila virus za kansa, kila virus za magonjwa ya Ebola na magonjwa yote sugu. Kwa hiyo damu ya Yesu Kristo na kutangazia ukombozi. Vifungo vyote vya magonjwa ya kurithi ya damu ninaviamuru vikuachie sasa. Damu ya Yesu Kristo kama mwana kondoo wa Mungu na kama Mungu achukuaye dhambi za ulimwengu na kutuponya, ikanene mema kuanzia sasa, na vifungo vyote vya magonjwa ya urithi vikaachilie kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo mfufuka, na kila vifungo vya maisha mafupi vikakuachilie kuanzia leo kupitia damu ya Yesu Kristo. Kila roho za mauti hazitakushambulia na kuondoa uhai wako kabla ya wakati. Kwa damu ya Yesu Kristo utaishi maisha marefu yenye ushindi, yenye baraka na yenye kumtukuza Mungu. Kwa damu ya Yesu Kristo, kila mikosi inayokuandama ya ukoo na vizazi, roho za umasikini, roho za magonjwa, roho za kutokuwa na elimu, roho za kutokuwa na maendeleo, roho za kutokumiliki, maana damu hiyo ya Kristo pia inamilikisha watu. Kama damu ya Abeli ilisababisha laana kwa Kaini, na Kaini akailima ardhi ile ambayo damu ya Abeli ilimwagika na haikumzalia matunda, akawa mtu wa kutangatanga na mtu wa maisha yasiyo na makao. Basi damu ya Kristo leo ikatanene mema juu ya ardhi, ukamilikishwe ardhi katika mwaka huu, ukamiliki ardhi kupitia damu ya Yesu Kristo, na hiyo ardhi ya kuzalia matunda, hiyo ardhi ikatoe matokeo chanya katika jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo Mungu akakumilikishe utajiri wa waovu, kama damu ya mwana kondoo, yes, iliweza kufanya wana wa Israeli waamuru kila wanachokitaka, na Wamisri wakawapa dhahabu, fedha na mali, mifugo. Basi na amuru damu ya Kristo kuanzia leo ikatikise kila utajiri wa mataifa na waovu, na ikaachilie baraka juu ya maisha yako, ikaachilie urithi, ikaachilie mali na utajiri kwa hiyo damu ya Kristo Yesu. Riba sonda rabo kaza remindo raba kuta redosika robo kaze rendoria basaipa. Damu ya Kristo inene mema juu ya masomo yako, ukawe kichwa na wala sio mkia, na ukaongoze katika masomo yako. Riba sonda rabasika. Hawakujua wakina Ruben na kina Yuda kwamba tukimchinja huyu mwana kondoo na kisha tukamsingizia, tukachukua vazi la Yusufu na kuliwekea damu, tukasingizia kwamba aliliwa na wanyama wakali na akafa, basi ya kwamba sisi baba atatusamehe.